Lakini jambo la pili ambalo anatuhusia kwalo, kupania na kufanya jitihada katika utafutaji wa ilmu. Kwa sababu gani? Hiyo ilmu ni sababu ya kuokoka katika zama hizi. Kwa sababu ya ilmu tutajua kumbaini mtu wa haki na mtu wa batili. Tutajua na kubainikiwa baina ya uongofu na upotevu. Na vile vile tunatakiwa tutosheke na vitabu vya masalafi. Sio kila kitabu ambacho unakikuta huko kinauzwa unajichukulia unakileta katika maktaba yako. Vitabu vya watu wa bid'a, vitabu vya watu waliopinda. Tosheka na vitabu vya masalafi. Usiende kununua kitabu bila kutaka ushauri kwa mwalimu. Waandishi wengine wanaandika maneno mazuri lakini wanaingiza sumu na wala wewe huwezi kubainikiwa. Kwa hiyo nasaha zangu pia, tufanye juhudi na jambo la utafutaji wa ilmu, wala tusizembee. Kwa muda mchache sana ambao kwamba mwanafunzi atautumia kwa jitihada, atapata kupambanukiwa baina haki na batil, atapambanukiwa baina mtu wa haki na mtu wa batil, atapambanukiwa baina ya uongofu na upotevu. Lakini ukiwa uko mbali na ilmu, utasema tu kila siku, mbona mnatuchanganya mashekhe? Huyu anakataza hili, mwingine anahimiza hilo hilo, mwingine anasema hii bid'a, mwingine anasema sunna hiyo, mwingine anasema hii haramu, mwingine anasema hiyo halal. Na utapata tabu sana ikiwa hutaki kusoma. Bali jambo halitoishia hapo, utatekwa na kuzolewa na watu wa bid'a. Allah tunusuru na hilo.